Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Leo tunaendelea na darsa yetu ya aqida, na ilikuwa bado tunazungumzia Qur'ani tukufu na mambo au aqida ya ahlu sunnati wal jamaa kuhusiana na Qur'an, kalamullahi tabaraka wa taala, na mambo ambayo yamefungamana na hii Qur'an. Na leo insha Allah tunamalizia fakra moja ambayo ina alaka na hiyo Qur'an, lakini tutaanza insha Allah mlango mpya katika masala ya kiaqida ambayo ni masala ya ru'yatullahi tabaraka wa taala, swala la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aqida ya ahlu sunnati wal jamaa tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya kiyama na waumini watamuona, na tunaamini hivyo kwa sababu zimekuja adilla nyingi katika Qur'an na adilla nyingi katika sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutamalizia na nukuu mbili katika nukuu za wema waliotangulia. Moja ni nukuu katika maneno ya Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, lakini nukuu ya mwisho ni maneno ya Ali radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa qala Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, i'rabu al-Qur'ani ahabbu ilayna min hifdhi ba'd hurufihi. Wa qala Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma, i'rabu al-Qur'ani ahabbu ilayna min hifdhi ba'd hurufihi. Wa qala Ali radiyallahu anhu, man kafara biharfin minhu faqad kafara bihi kullihi. Wattafaqa almuslimun ala adadi suwari alqur'ani wa ayatihi wa kalimatihi wa hurufihi, wala khilafa baina almuslimin fi anna man jahada min alqur'ani suratan au ayatan au kalimatan au harfan muttafaqan alayhi annahu kafir. Wa fi hadha hujjatun qati'atun ala annahu huruf. Tutasimama hapo kwanza. Haya ni maneno au ni nas ambazo tunakamilisha kwazo mlango maalumu ambao ulikuwa unazungumzia aqida ya ahlu sunnati wal jamaa kuhusu Qur'an. Hii nukuu katika maneno ya Abu Bakar, waqala Abu Bakar wa Umar, na wamesema Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao, wamesema hivi: i'rabul Qur'ani, kuisoma Qur'ani kwa uzuri. Hii mati ni maneno kama haya yametangulia neno man a'raba, man qara'ahu fa a'rabahu, ay fa atqana qira'atahu. Kwa hiyo mwenye kuisoma Qur'ani kwa uzuri vile inavyotakiwa, i'rabul Qur'an, kuisoma Qur'ani kwa uzuri, Kwa kulinda ahkam zake na kuisoma vile ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilaina, jambo hili linapendeza kwetu. Haya ni maneno ya Abu Bakar, pia ameyasema Umar. Jambo hili linapendeza kwetu zaidi min hifdhi baadhi hurufihi, kuliko kuhifadhi baadhi ya herufi zake. Maana yake nini? Anna itqana alqiraa, kwamba kuisoma Qur'ani kwa uzuri, wa adami lahni, na kutokuwa na makosa katika kuisoma. Yani mtu anapoisoma Qur'an aitilie umuhimu zaidi swala la nini? La kurekebisha ulimi wake katika kuisoma Qur'an. Wa adamu lahni, na kutokuwa na makosa makosa. Ahsanu, jambo hili ni zuri sana, minal hifdhil kathir, kuliko hifadhi nyingi. Yani mtu amehifadhi sehemu kubwa ya Qur'ani lakini anasoma kwa makosa. Katika darsa zilizotangulia tulisema kwamba wakati wa kuisoma Qur'an, yani kuisoma Qur'ani kuna daraja tatu. Jambo la mwanzo, utilie ihtimam, umuhimu wa itqanu nutqi wal qiraa, matamshi uyatamke yalivyo, uisome Qur'ani kama ilivyo, kila herufi uipe haki yake. Hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili, ufanye juhudi ya kufahamu maana yake. Baada ya kuwa unaisoma Qur'ani kwa uzuri vile kama ilivyokuja, sasa ufanye juhudi ya kuelewa maana hicho unachokisoma. Alafu daraja ya tatu, uingie katika utendaji sasa. Kwa sababu ukishasoma maneno ya Allah vizuri kwa ufasaha, lakini ukaelewa unaagizwa nini, unakatazwa nini, hatua ya tatu sasa unatakiwa ujikite katika utendaji, kwa sababu Qur'an imekuja liyu'mala bihi, ili ifanyiwe kazi. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi, kitabu ambacho tumekiteremsha kwako kikiwa kimebarikiwa, lengo ili watu wazingatie aya zake, na natija ya kuzingatia ni kutenda. Sasa imenukuliwa katika maneno ya Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar vile vile kwamba wao wanasema kuisoma Qur'ani kwa uzuri pasina kuwa na makosa makosa, jambo hili ni bora sana kuliko kuwa umehifadhi sehemu kubwa ya Qur'ani lakini unasoma makosa. Fakaunuka tahfadhu qalilan min alquran, utakapokuwa umehifadhi sehemu ndogo tu ya Qur'ani, watutqinuhu watu'ribuhu, lakini unasoma kwa uzuri na ufasaha, ala alwajhi almatlub, kwa namna inayotakiwa, ahsan, jambo hili ni bora zaidi, min kaunika taqra'u kathiran, kuliko kuwa unasoma sehemu kubwa, lakinnaka la tuhsinu qira'atahu ala alwajhi almatlub, lakini ukawa hausomi vile inavyotakiwa kuisoma Qur'an. Kwa hiyo nukuu hizi ni katika maneno yanayoonyesha namna gani Muislamu mu'min na hasa hasa anayejinasibu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aipe ihtimam Qur'an, aipe umuhimu mkubwa Qur'ani kuliko kitu chochote. Waqala Ali radhiyallahu anhu, na amesema vile vile Ali radhiyallahu anhu, man kafara biharfin minhu, mwenye kupinga herufi moja tu katika herufi za Qur'an, faqad kafara bihi kullihi, huyu anazingatiwa ameikufuru Qur'ani yote. Kama vile ambavyo sisi Waislamu hatutofautishi kati ya mitume wa Allah, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Vile vile Muislamu mwenye kumkataa mmoja katika mitume wa Allah, faqad kafara bil jamii, anazingatiwa amewakataa wote, kwa sababu wote ni mitume wa Allah. Kadhalika Qur'an, mwenye kupinga herufi moja tu, sikwambii aya, herufi moja, huyo ameikufuru Qur'ani yote. Sasa wako wanaopinga aya, Wengine wanapinga sura nzima, wengine wanapinga Qur'ani nzima, waliyadhu billah. Mambo haya ni kufuru. Kwa nini? Kwa sababu ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna maneno yametajwa hapa mimbabil faidati watanbih. Asema baadhi ya watu, yadhunnu ba'dhu an-nas anna Taha wa Yasin min asma'ir rasul, kwa munasaba wa kuzungumza herufi za Qur'an. Na sisi darsa iliyopita tumezungumzia al-hurufu al-muqatta'a, hizi ambazo zimeanza katika baadhi ya sura. Ni muhimu kutaja tambihi hii, kutanabaishana katika jambo hili kwamba baadhi ya watu wanadhani na wanaamini kwamba neno Taha au Yasin kwamba ni katika majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako Waislamu wengi wanaamini hivyo. Wa hadha ghalatun, na jambo hili si kweli, ni makosa. Taha sio katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal minal hurufi almuqatta'a, ni katika herufi zilizoanza katika baadhi ya sura za Qur'ani, hurufu muqatta'a. Kuna twe na he, Taha ni herufi mbili, sio jina katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Yasin pia ni herufi mbili, yaun wa sin. Yaun ni herufi na sin ni herufi, na sio katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema walidhalika ba'dhu an-nas yusammuna auladahum Yasin wa Taha za'ama minhum anna hadhihi asma. Sema baadhi ya watu ndio utakuta anamuita mwanae Taha, mwingine anamuita mwanae Yasin, wakidhani kwamba haya ni majina, lakini ukweli hizi ni herufi, sio majina. Na pia kwa wale wanaoamini kwamba ni majina ya Mtume, si kweli, sio katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni hurufu muqatta'a. Kwa hiyo haya ni maalumati ya ziada mimbabil faida, yachukue. Tumalizie kipengele cha mwisho ambacho kinazungumzia au katika mambo yanayofungamana na Qur'an. Asema wattafaqa almuslimun, na wamekubaliana Waislamu. Tunaposema wamekubaliana Waislamu, sio awamu, sio wale watu wa kawaida Waislamu, alulama minhum, wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu. Wamekubaliana nini? Ala adadi suwari alquran, wamekubaliana kunako idadi ya sura za Qur'an ambazo ni 114, idadi ya sura za Qur'an. Wajua haya ni maalumati ya kawaida, lakini ni muhimu, na hasa katika zama hizi tulizonazo. Nitakwambieni kwa nini ni muhimu. Nimeona clip moja kwenye mitandao, inawezekana baadhi yenu pia mmeona. Kuna interview, kuna bwana mmoja alikuwa anafanya interview. Cha kusikitisha, katika nchi za Kiarabu. Hivi tu labda ameingia mtaani, anamkuta tu kijana Muislamu, anamsalimia, afa anamwambia, anauliza maswali mawili. Wewe unasikiliza mziki? Na mimi nasikiliza mziki. Unajua labda wimbo gani? Anaanza kuimba, anamwambia mashallah. Suratul Ikhlas unaijua? Sema Ikhlasi, Ikhlasi. La wallahi. Ikhlasi, Ikhlas, hujui Ikhlas? Wallahi sijui. Kwenye nchi za Kiislamu. Suratul Fatiha, anatafuta Suratul Fatiha, Fatiha. Unasali? Yani ahyana nasali, wakati mwingine hivyo. Sasa huyu Suratul Fatiha hajui, Suratul Ikhlas hajui. Unaweza ukamuuliza idadi ya sura za Qur'ani ni ngapi? Hajui. Lakini huu ndio waqi, huu ndio hali halisi ilivyo. Ikiwa haya yapo kwenye nchi za Kiislamu, sio kwamba watu wanaigiza, ndio ukweli wenyewe. Vipi itakuwa kwenye nchi zetu hizi? Kachanganyikeni, tutakuwa na hali gani? Ndio yale maneno wanasema Waswahili, utakapokuta shuka limeloa, kilemba kimeloa, usiulize kuhusu shuka. Sasa tutakapokuta kwenye nchi za Kiislamu Nchi za Kiarabu mtu hajui Suratul Ikhlas, kijana baligh, sio anaulizwa mtoto mdogo, anaulizwa mtu mzima pengine na mvi, unajua Suratul Ikhlas? Sijui. Wewe unasikiliza mziki? Naam. Mwanamuziki fulani unamjua? Yeye namjua, anaimba na wimbo wake. Inaonyesha uhalisia wa hatari ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukayaona kama vile ni maalumati ya kawaida, lakini ni vitu vya msingi. Ni katika maalumati ambayo lazima pia katika mambo ya tarbia, kuna mambo ambayo tarbia inapatikana, manake tunaelewa kwamba muassasati tarbia, taasisi za malezi ni nyingi. Wewe unalea nyumbani kwako, lakini majirani zako wanakusaidia kulea familia yako, shule inakusaidia kulea, mtaa unakusaidia kulea, media inakusaidia kulea. Sasa kuna mambo ambayo lazima uyapandikize wewe, kwa sababu wewe ndiyo mlezi namba moja katika familia yako. Sasa haya maalumati ambayo hasa hasa ndugu zangu, janibu ya akida, upande wa akida, kama mtoto hukumlea akachipukia na akakulia katika malezi ya akida ya kufahamu yeye ni nani, akafahamu Mola wake, akamfahamu mtume wake, akafahamu nguzo za iman, akafahamu yale mambo ya msingi, kwa hakika itakuwa ni msiba, itakuwa msiba mkubwa. Wattafaqa almuslimun, wamekubaliana wanawachuoni wa Kiislamu ala adadi suwari alqur'ani, wamekubaliana idadi ya sura za Qur'ani, yani hakuna ikhtilafu katika hilo kwamba Qur'ani tukufu idadi ya sura zake ni ngapi? 114. Wa ayatihi, na wamekubaliana wanawazuoni kuhusiana na idadi ya aya za Qur'an. Aya za Qur'an kwa kauli ambayo imetofautisha, kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza wanasema ni aya 6236, lakini ukiitoa bismillahir rahmanir rahim, usipoizingatia kama aya, zitakuwa 6236. Ukizingatia bismillahi kama aya zitakuwa 6348. 6348 kwa kuzingatia bismillahi ni aya katika aya za Qur'an. Ingawa hili ni jambo lenye ikhtilafu kwa wanawazuoni. Wako katika wanawazuoni wanasema bismillahi ni aya ndiyo, lakini haiwi ni aya katika sura yoyote, bali ni aya katika Qur'an. Iftataha Allahu bihi subhanahu wa ta'ala aswar, Allah ameitumia kufungulia baadhi ya sura, lakini je, ni aya katika sura yoyote? La, labda katika surati Luqman, suratu Naml afwan, sio suratu Luqman. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Hapa imekuja ni aya katika aya za sura hii. Ama sehemu nyingine ni aya ndiyo, lakini ni aya katika sura la. Na ndiyo maana imekuja ikhtilafu kubwa katika surati al-Fatiha, aya zake ni ngapi? La shaka kwamba ni saba, lakini je, ni saba pamoja na bismillahir rahmanir rahim au ni saba kwa kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin? Ni masala khilafia. Almuhimu, kwa hiyo wamekubaliana Waislamu kunako idadi ya sura za Qur'ani ambazo ni ngapi tumesema? 114. Na wamekubaliana kunako aya za Qur'ani tukufu ambazo tumesema kwa kuizingatia bismillahir rahmanir rahim ni aya katika sura zitakuwa 6340 na ngapi? 40 na ngapi? Na 8. Tusije tukatofautiana Lakini pasina kuizingatia basmala itakuwa ni 6236. Wa kalimatihi, na wamekubaliana wanawazuoni kuhusu maneno ya Qur'an, wa hurufihi, Na wamekubaliana kuhusiana na herufi zake. Haya yametajwa katika vitabu vya ulumul Qur'an au katika vitabu vya usulu tafsir. Wanawazuoni walioandika vitabu katika misingi ya tafsiri ya Qur'an wamebainisha hivi vitu, mal ikhtilafi fi dhalika, pamoja na ikhtilafu ndogo zipo. Wala khilafa baina almuslimin, na wala hakuna tofauti, hakuna ikhtilafu kwa wanachuoni wa umma wa Kiislamu, alulamaul mu'tabarin, wanawazuoni wanaozingatiwa kauli zao katika dini, hawajatofautiana fi anna man jahada min alquran, hawajatofautiana na kuikhtilafiana kwamba yeyote mwenye kupinga katika Qur'an suratan, sura moja, au ayatan, au akapinga aya moja katika Qur'an, au kalimatan, au akapinga neno tu moja katika Qur'an, au harfan muttafaqan alayhi, au akapinga herufi moja tu ambayo wamekubaliana wanawazuoni kwamba ni katika Qur'an, hawajatofautiana wanawazuoni annahu kafir, kwamba mtu huyu anakuwa ni kafir. Wa fi hadha, na katika maneno haya tuliyoyataja kwamba Qur'ani ni herufi na aya na sura ndio na maneno inakamilika Qur'an. Wa fi hadha, na katika haya, hujjatun qati'a, ni hoja ya waziwazi yenye kukata kabisa, ala annahu hurufun, kwamba Qur'ani ni herufi, alafu inapatikana jumla, sentensi, neno, hatimaye aya na sura. Kwa hiyo hivi ni vipengele au ni fakra ambayo muallifu alkitabi rahimahullahu ta'ala Ibn Qudama amemaliza nayo kipengele au mlango maalum ambao ulikuwa unazungumzia Qur'an. Na leo tunaanza mlango mpya ambao nao pia ni katika milango yenye utata mkubwa. Katika aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa kuna masala ambayo wamehtilafiana na makundi mengine katika makundi ya Kiislamu. Faslun fi ithbati ru'yati Llahi ta'ala fil akhirah. Faslun, huu ni mlango mpya ambao utataja dalili katika kitabu na dalili katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi na akwali za wanawazuoni katika nini? Fi ithbati, katika kuthibitisha ru'yatullahi ta'ala, kumuona Allah mtukufu, fil akhirah, huko akhirah. Kabla hatujasoma hii matini nyingine inayofuata, yapo ya kuzungumza kuhusiana na hii anwani. Kwa hiyo anwani hii mpya ambayo tunaianza ni masala mapya ambayo ni katika akida ya Waislamu. Katika akida ya Waislamu tunaamini kutakuwepo kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kwa waumini. Tutakuja mchanganuo mrefu, lakini tuzungumzie kwanza hii unwani. Asema lamma intaha min al-kalami ala al-Qur'an, mtunzi wa kitabu rahimahullahu ta'ala baada ya kumaliza kuzungumzia masala ya Qur'an, ambayo hii Qur'ani tumefahamu na tumejifunza kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, intaqala ila sifatin min sifati llahi al-azima, akahamia sasa kuzungumzia sifa nyingine miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa iliyokuwa adhima, tukufu, kubwa, ambayo ni ipi? Wa hiya ru'ya, sifa ya kuonekana. Masala haya ni masala muhimu. Kwa nini?
Kwa sababu masala haya kuna makundi mengi yamepotea, wameshikilia aqida ambayo ni batil mukhalifa linususi alqur'ani alkarim, aqida ambayo inapingana na dalili za wazi katika Qur'ani tukufu. Ru'yatul mu'minina li rabbihim yawm alqiyama, swala la waumini kumuona Mola wao siku ya Kiyama, kama tawatarat bidhalika sunna ala rasul anir rasul sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyokuja sunna mutawatira nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama zikithibitisha swala hili la waumini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama dalla ala dhalika alquranul karim, na kama vile vile ambavyo Qur'ani tukufu imeelekeza hivyo na imethibitisha. Tutaanza kutaja baadhi ya dalili. Kwa hiyo kwanza, kabla ya kuzitaja dalili, msingi wa masala, aslul masala, je, Allah ataonekana siku ya Kiyama? Jawabu ndiyo. Tunapothibitisha sasa tulete dalili. Ni ipi dalili au ni zipi dalili zinazothibitisha kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama? Ya kwanza, katika surati al-Qiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 22 na 23, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wujuhu yawmaidhin, ziko nyuso ambazo siku hiyo ya Kiyama nadhira, zitakuwa ni zenye kung'aa, dhatul bahja, zenye mng'ao, zenye kumeremeta. Wa hiya wujuhul mu'minin, ni nyuso za waumini siku ya Kiyama ambazo zitakuwa takunu fi nadratin mustanira, zitakuwa ni zenye kung'aa. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ila rabbiha nadhira, ay tanzuruhu yawma alqiyamati ayanan, zikimtazama Allah moja kwa moja. Haya maneno ni maneno ya Allah, ni aya katika Qur'an ambayo tunaamini Qur'ani ni maneno ya Allah. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja cha msingi kutokana na tabia zilizopo kwa baadhi ya Waislamu. Unaweza ukakuta Waislamu wamekaa wanabishana katika jambo na kila mmoja anachangia, lakini hakuna hata mmoja miongoni mwao, anaweza akawa ni kundi kubwa ambaye anayoyasema amenukuu kwa sababu karejea kwenye kitabu fulani, labda katika kauli fulani za wanazuoni. Anasema i'malan lilaqli, anatumia tu akili yake inavyomtuma. Na hakuna hatari kama kumsemea Allah, kama kunakish katika masala ya elimu, hasa yanayohusiana na mambo ya akida pasina kuwa na elimu. Ni hatari sana katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika jumla ya mambo makubwa aliyoharamisha Allah, at-taqawwulu ala Allahi bila ilm, ni kumsemea Allah pasina kuwa na ilmu. Na leo hii lil asaf, kwa bahati mbaya sana, kwenye Uislamu kila mtu anasema, yani kama hakuna vidhibiti, kila mmoja ni shekhe, kila mmoja anaweza kusema. Tukija kwenye mambo pengine fani hizi za watu, tukitaka kuzungumzia mambo yanayohusu kiwiliwili cha mwanadamu utasikia haya mambo ya madaktari bana. Lakini Qur'ani kila mmoja anaweza akasema. Mimi sijasoma, lakini kwenye dini unidanganyi. Haya maneno ni maneno mabaya sana na ni tabia mbaya, tuiepuke. Kwa nini ni hatari? Kwa sababu kila unachokisema kinaandikwa, utakwenda kuulizwa. Sasa wewe ulimsemea Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii unajua maana yake ni hivi, nani kakwambia ndiyo maana yake? Njia salama, rudi kwenye maneno ya wale ambao Maana ya kuisemea dini kweli. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Sasa kwa kuwa haya ni maneno ya Allah, ni vizuri hivi tunasoma, kwa lazima tupeane misingi. Ukikutana na aya usitie mdomo wako, rudi kapekue. Aya hii iko katika sura gani? Hii bana ni Suratul Qiyama aya 22 na 23. Kama umekuwa na upeo wa kuweza kupekua ukasoma maneno ya wanawazuoni, pekua uone wamesemaje. Rudi katika tafasiri ambazo ni mu'tamada zenye kutegemewa. Nenda kasome tafsiri ya Ibn Jariri Tabari, ni katika tafasiri bil ma'thur. Anakwambia maneno haya maana yake ni hivi, alafu anakwambia waliosema kama nilivyosema mimi fulani fulani fulani, atakutajia sanadi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika tafsiri Ibn Kathir, amesemaje Ibn Kathir mwanachuoni huyu kwenye aya hii? Sasa unaweza ukawa na uwezo wa kuzungumza. Sasa aya hii si tunaamini inathibitisha kwamba Allah ataonekana. Tumepata wapi? Tumepata katika tafasiri za wanawazuoni, wamethibitisha kwamba maneno haya wujuhu yaumaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, maana yake ni kwamba siku ya kiyama ziko nyuso ambazo ni nyuso za waumini zitakuwa ni zenye kung'aa wakimtazama Allah moja kwa moja wakamuona. Baada ya utangulizi huu katika kuthibitisha ru'ya, na tumeona dalili ya kwanza na ziko dalili nyingine ambazo zinakuja, tutakuwa tunaziorodhesha moja baada ya moja kwa umuhimu wa masala haya. Kama nilivyotanguliza, haya ni katika jumla ya masala ambayo tumehtilafiana na mapote mengine. Na huku nyuma usisahau, alafu angalia subhanallah, tawfiq au mpangilio wa wanawazuoni. Hapa nyuma tumemalizia na masala ya kwamba mwenye kukataa aya moja katika Qur'an au herufi moja muttafaqan alayhi annahu min alquran, wamekubaliana umma kwamba ni katika Qur'an, yakfur. Baadaye Sheikh akataja masala haya ambayo ni katika jumla ya masala yako makundi ya Kiislamu yana khalif, yanakwenda kinyume na hizi adilla za waziwazi, na tutazungumza hatua kwa hatua alafu tupate kupambanukiwa. Sasa aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa tunaamini hivyo. Akasema wal mu'minuna yarawna Allah ta'ala bi absarihim, na waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala bi absarihim, kwa macho yao. Kwa nini amesema bi absarihim? Maneno haya yatadammanu raddan ala man yaqul, maneno haya hakuyasema tu kwamba hayana msingi. Ingetosha kusema katika mpangilio wa maneno kilugha, ilikuwa inatosha kusema wal mu'minuna yarawna Allah ta'ala, ilikuwa inatosha, na waumini watamuona Allah. Lakini kwa kuwa kuna shubha na utata kwa baadhi ya watu, akaamua kuweka neno ambalo lenye kuweza kuondoa huo utata kwamba bi absarihim, kwa macho yao, kwa sababu kuna watu wanaweza wakafasiri kwamba hii raa sio lazima iwe kwa macho, inaweza kuwa kwa namna nyingine. Bi absarihim, watamuona Allah kwa macho yao moja kwa moja. Kwa sababu gani bi absarihim? Anasema raddan ala man yaqul, hii ni kuwarudi na kuwajibu wale wanaosema innahum yanzuruna ilayhi biqulubihim. Wako wanaosema katika mapote ya Kiislamu kwamba maana yake hii ila rabbiha nadhira, wakimtazama Allah kwamba watamuona kwa nyoyo zao, biqulubihim. Wengine wakasema yanzuruna ila ni'matihi, ila rabbiha nadhira, ay ila ni'mati rabbiha nadhira. Kuna taawili ambazo ni batil, kwamba watakuwa wakizitazama neema za Mola wao, sio kumtazama Allah. Haya maneno yote lafu wa dauran, lengo wakatae tu kwamba Allah hataonekana.
Kwa hiyo wako walioamini kwamba au wameelewa uelewa usiokuwa sahihi, ila rabbiha nadhira ay ila ni'matihi, kwamba aya hii inamaanisha kutazama neema zake. Wengine wakasema yanzuruna ila jannatihi wa ila ni'matihi, kauli ya tatu hiyo, kwamba hapa kutazama imekusudiwa kwamba watakuwa wakitazama janna, pepo ya Allah na neema zake. Yanzuruna ila Allah, wao wakatafsiri ila jannatihi. Wa hadha tahrifun likalami Allah jalla wa ala bila dalil, na hii ni kuyabadilisha maana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa na hujja wala burhan. Bali maana sahihi, wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, bal yanzuruna ila Allah biabsarihim, watamtazama Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao, ru'yatan haqiqiyya, kumuona kwa uhakika. Laisa bainahum hijab, hakuna pazia baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha in'amun wa ikramun min Allah jalla wa ala liibadihi almu'minin, na hii ni takrima na ni neema maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa watu wa peponi. Nasallallahu yajalana minhum. Kwa nini wanapewa neema hii? Haithu abaduhu fi dunya wa lam yarauhu, tunamwabudu hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala, hatukumuona wala hatumuoni, lakini tumemwamini. Innama na'buduhu imanan bihi subhana, tunamwabudu kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile istidlalan biayatihi alkauniyati walquraniyya. Msukumo unaotusukuma sisi kuzielekea ibada ni iman, lakini vile vile dalili za kimaumbile zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na dalili za Qur'an zinatuthibitishia uwepo wake, zinatuthibitishia kustahiki kuabudiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikawa siku ya kiyama yujazihim ala dhalik bi an yatajalla lahum fayarawnahu ayanan, Allah atawalipa waumini siku ya kiyama kwa kule kujitokeza wamuone moja kwa moja wale waliomwabudu duniani pasina kumuona, bali walitegemea iman na kusadikisha habari zake katika Qur'an na habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni takrima kwao. Wa amma alladhina kafaru billah, ama wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha yahjibuhum an ru'yatihi yawm alqiyama, Allah atawazuia kumuona siku ya kiyama. Wale waliomkufuru Allah hawatopata fursa ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na haya yamethibitika katika Qur'an katika surati al-Mutaffifin aya ya 15. Allah anasema kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Hizi ni habari za makafiri, habari za wale ambao walikanusha wakapinga. Innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, siku hiyo watakuwa wamezuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine kunakuwa na dalili za mukarana. Ikiwa swala la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni neema kubwa, na ndiyo maana wale ambao hawakupata neema hiyo, yani wale ambao hawakuishi katika imani na taa, wamezuiliwa. Kule kuzuiliwa kwao kumuona Allah, wale walioruhusiwa, bila shaka hii ni neema kubwa. Chukua mfano, walillahi almathalul a'la. Wewe unaweza ukawa ni mzazi, una wanao, pengine umewaahidi wafanye vizuri katika masomo yao, na kwamba atakayefanya vizuri pengine utampeleka matembezini, utampeleka akatembelee sehemu fulani kama zawadi. Bila shaka hiki inakuwa ni kitu kikubwa na inakuwa ni jambo la kuwatia hamasa wafanye vizuri. Kule kutoka na hawa waliofanya vizuri au huyo aliyefanya vizuri ukampeleka hawa wakabaki, inaumiza haiumizi? Bila shaka inaumiza. Kwa hiyo kule kusema baadhi yenu nitatoka nao kesho, wengine mtabaki, Hamtotoka, hatutatoka pamoja. Hii ni adhabu kubwa kwa hawa ambao watabaki. Hakuna mukarana taban, lakini ni mifano ambayo pengine kukurubisha ufahamu. Sasa kwa kuwa wao wamezuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka wale waliopata fursa ya kumuona wako katika neema kubwa. Ndio maana Allah anasema wujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso zingine zitakuwa ni zenye kung'aa, nyuso za waumini, ila rabbiha nadhira, zikimtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale wengine wujuh innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, kwa sababu liannahum kafaru billahi fi dunya wa lam yusaddiqu bi ilahiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, kwa kuwa walimkataa duniani, hawakusadikisha kustahiki kwake kuabudiwa na hawakusadikisha majina yake na sifa zake. Fahajabahumullahu yawmal qiyamati uqubatan lahum, Allah akawazuilia wasimuone siku ya kiyama ikiwa ni kama adhabu kwao. Kwa hiyo tumepata dalili ya kwanza katika dalili zinazothibitisha kwamba Allah ataonekana. Tutamaliza na dalili ya pili. Dalili ya pili katika surati Yunus aya ya 26. Hii ni dalili ya pili ya nini inayothibitisha kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Surati Yunus aya ya 26. Anasema Allah tabaraka wa taala katika aya hii, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qataru wala dhilla. Alaya maana yake ni nini? Lilladhina ahsanu, kwa wale waliofanya vizuri, yani hapa duniani. Kufanya vizuri duniani maana yake nini? Wameishi katika maelekezo ya Allah vile alivyotaka, wakaishi katika taa, wakaishi katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Lilladhina ahsanu, watastahiki kupata wale waliofanya vizuri duniani alhusna, watastahiki kulipwa mema. Lakini alhusna hapa imefasiriwa aljanna. Lilladhina ahsanu, kwa wale waliofanya vizuri, alhusna, watalipwa janna, wa ziada, na watapewa ziada. Hii ziada ni nini? Wa hiya an-nadharu ila wajhi Allah, ni kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ziada. Anaweza akasema mtu, we nani kakwambia hii ziada ni kumtazama Allah? Haya maneno yako sio yangu. Hii ni tafsiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyofasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi tutathibitisha amefasiri hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Chukua reference. Hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim, lakini unaweza ukaipata katika kitabu Musnadul Imami Ahmad. Hadithi hii ipo katika Musnad Ahmad mujalladi wa 31 ukurasa wa 265. Ni hadithi nambari 18935. Narudia, Musnad Ahmad juzuu ya 31 ukurasa 265, ni hadithi namba 18935. Lakini pia hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim, ni hadithi namba 181 katika Sahihi Muslim. Lakini hadithi hii pia utaipata katika Sunanu Tirmidhi, ni hadithi namba 3105. Hadithi hii imepokelewa na sahaba anaitwa Suhaib ibn Sinani Ar-Rumi, maarufu Suhaib Ar-Rumi, ndio kapokea hadithi hii. Hadithi hii na mwanzo wake inasema, idha dakhala ahlul jannati aljannata, pindi watakapoingia peponi watu wa peponi, Nada munadin, atanadi mwenye kunadi, aseme inna lakum inda Allahi maw'ida, nyinyi mna ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna appointment baina yenu na Allah subhanahu wa ta'ala. Watasema watu wa peponi, ahadi hii ni ahadi ipi? Alam yubayyidhu wujuhana wa yunajjina minan nar wa yudkhilna aljannata. Mbona yani kama vile ahadi za Allah zimeshakamilika. Allah ametufanya ni wenye furaha, nyuso zetu zinang'aa, ametusalimisha na moto, ametuingiza peponi, nini kimebakia? Fayukshafu alhijab, itafunguliwa pazia. Qal fawallahi ma a'tahum shay'an ahabba ilayhim minan nadhari ilayhi. Mtume anasema wallahi watu wa peponi hawajapewa jambo ambalo watalipenda zaidi na ni kubwa zaidi kuliko kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirejea katika nukuu nilizozitaja au katika rejea nilizozitaja, hadithi hii imetajwa katika riwaya nyingi na katika alfadhi tofauti tofauti. Kwa hiyo lilladhina ahsanu alhusna, kwa wale waliofanya wema watalipwa pepo. Wa ziada fasaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bin nadhari ila wajhi Allah, anna ziyada hiya an-nadharu ila wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya pili katika dalili zinazothibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama. Kesho insha Allah tutaendelea kutaja dalili. Kuna dalili ya tatu, aya katika Qur'an, na kisha tutazitazama baadhi ya hadithi katika sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zinazothibitisha kuonekana kwa Allah. Kisha tutataja majibu raddi kwa wale ambao wanakataa hili, hoja zao ni zipi na majibu yao ni yapi, ili tuweze kufahamu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ilmu yenye manfaa na aturuzuku ikhlas pamoja na matendo. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.